Naam, karibu sana tena mtizamaji. Kwa kuwa kwa sasa tuko maeneo ya Kericho, endapo tumekuja kumpata mkufunzi mmoja aliyekuwa shule ya Litein na mliona yale yaliyotukia kule. Ningependa sana aweze kutueleza kilichotukia kule, ndivyo nasi tujue, ujue nami pia nijue. Twende moja kwa moja kwa yeye. Yes. Vipi habari kijana?
Nipo salama kabisa.
Sasa mimi nimekuja utuelezee yaliyotukia kule, moja kwa moja kuanza mwanzo mpaka mwisho. Tutafurahia sana. Kabla ya hayo mengine yote, tungependa sana uweze kuanza na jina lako, tuambie wewe ndio unaitwa nani, ndio sasa uweze kutusimulia kilichotukia pale.
Oh, sasa kwa majina mnataka yenye nilipatiwa kwa shule ama yenye ile yangu ya kitambulisho?
Officially, yale unayoitangwa kule shule, yale ambayo umeweza kujisajilisha, hiyo sasa.
Oh, kwa majina shule ilikuwa inanifahamu kama Kadunga.
Ehe, Kadunga.
Lakini ya kitambulisho nilikuwa naitwa Moses Kimani.
Moses Kimani. So kwa hivyo tuseme jina lako basi ni Moses Kimani.
Yeah, Moses Kimani, lakini kwa sasa niite Kadunga.
Ehe.
Juu shule inanifahamu kama Kadunga.
Aya.
Sasa kisa cha shule kuwa na sarakasi ni nini na pale shuleni? Ni kulitokea kulikuwa na game ya Man City na Arsenal. Kama ingekuwa game ya Man U na Chelsea hapo hatungekuwa na vurugu juu kama last weekend kulikuwaga na game ya Man City na Chelsea lakini hakukuanga na shida yoyote.
Aha.
Sasa shida ilitokea wakati kulikuwa na game ya Man City na Arsenal. Unajua ni game ni kubwa, alafu kama sisi wa wanafunzi wa Magulamu tunapenda sana kandanda.
Aha.
Sasa tukasema mwalimu wa Kiswahili mwenye alikuwa on duty akakuja akasema yeye hatuta watch ball. Sasa sisi hatukuwa na shida, tukaenda darasani. Kidogo kidogo tukakuja tukasikia Arsenal wamezabwa goli la kwanza na huyu jamaa wa anaitwa Haaland dakika sijui ya 8. Sasa tulikuwa hapo tukashangaa mbona Arsenal imefunga haraka hivyo.
Hebu basi kidogo tu nikuulize kaswali kidogo. Mliweza kujua aje hii Arsenal imefunga?
Oh, sasa kuna huyu jamaa wangu anaitangwa Kevo.
Oh, Kevo.
Sasa hapa tunamuitanga Mureikeia. Sasa tukamwambia Mureikeia ndiye alikuwa na simu Daro. So simu Daro tukamwambia tukasikia na hapo nyuma ya Daro tukasikia kidogo kidogo sisi tukasikia Haaland amefunga. Sisi tukaamua tutume nani jamaa fulani anaitwa Mike. Tumuitanga mpanda maembe juu yeye anapandanga maembe huko. So tukamwambia tukamtuma aende akishe TV angalie hiyo bao ya Haaland. Unajua hapo tulikuwa live score. Sasa hapo kwenye harakati ya kuenda ndio alikutana na huyu mwalimu alikuwa on duty. Akamshika akamcaine. Akamcaine. Sasa kumake the matter worse, akasema hakuna form 4 hakuna kitu tunaweza mfanyia. Sasa hapo makosa ilitokea hapo. Sisi sote tukatoka, tukaenda tukakuta yule mwalimu. Akasema nini nini na akaanza vita. Hadi akaweka na mimi akasema mimi naweza weka fimbo chini kama nyinyi mnajitambua kama wanaume. Si akaweka fimbo chini. Akamweka kibare vu. Vu, akasikia venye kimekuja hivi. Akatoka siaka akaenda akaambia Gewochi akamfungulia gate akatoka. Kumbe hii masaa ya kukimbilia kwenda kuangalia ni Wochi, kumbe alikuwa amefuatwa nyuma. Kuna wasee walitoka naye siaka wakaenda Wochi akifunga alikuwa ametoka na crew ya mbogi kama sita. Wakaenda sasa hapo sijui kenye kiliendelea hapo kwa after gate. Kidogo kidogo nikasikia amkeni twende.
Ai.
Kwenda nikapata wasee ati wanasema mwalimu ameingia dom. Kuingia dom sasa tunajua ni harakati ya kumtafuta, tukatafuta mwalimu, tukatafuta mwalimu tukamkosa. Na huyu jamaa fulani kuna kuanga na pedi wa daro. Namuitanga Mzimbikiti. Huyu ndiye anakuanga pedi. Sasa tukamwambia lete kinare tufanye nini? Tuwakishe dom, huyu mwalimu tukafunga madiro milango na tukafunga hapo tukawasha. Tukawasha nare.
Sasa mnakuanga mpaka na pedi kwa darasa?
Huyo ni pedi sasa, huyo ana supply yanga hadi outside, hadi international.
Ai.
Yeah.
Okay.
Huyo hawezi shikika. Sasa kidogo kidogo mimi ndio natoka dom, nakuja nashangaa, ai, kwani ng'ombe zimeenda wapi? Nakuja napata wameacha ng'ombe. Unajua zizi la ng'ombe liko hapo nyuma ya dom. Nakuja nashangaa kwani ng'ombe zimeenda wapi? Sasa nikatoka kutoka hapo nje ya dom napata ai, ng'ombe si ndio hii hapa. Napata Mike wanapiga ng'ombe wakipeleka huku nje. Nauliza, kwani mbona mmechukua ya kike na mkaacha ya kiume? Akaniambia ya kiume ifai kuchukuliwa ndio inapatanga ng'ombe zote za hii kijiji za huku Kericho. Ndio maana amechukua ya kike. Juu mimi nilikuwa kwa kodi mimi ningeulizwa nikasema tukuchukue ya kiume tuchinje tukule. Sasa kidogo kidogo nikaona ngele nani Ole Subaru ameinama akaanza kunyonya ng'ombe. Maziwa inatokea huku. Akaambiwa anaharibu maziwa akapigwa teke na ngele.
Ngele akainamia hapo. Hii nikaona mimi Mike akaona hii ng'ombe italeta vita hapa. Sawa. Sasa ikabidi wamepiga ng'ombe wakaipeleka kwa uwanja ya rugby. Unajua huko ndio watu wanakuanga wameunga. Wakaanza kunyonya, wakaona hii ni waste time. Sasa mimi unajua mimi tulikuaga pale, mimi Mamorio, mimi unajua mimi kama Kadunga nilikuaga pale. Wanajua mimi ni Mkikuyu. Mike wanajua yeye ni Mkikuyu. So kwa hiyo mbogi kubaki Kevo, Ngele na Ole Subaru.
Okay.
Hawa wasee wawili. Kevo anakuanga amechanganyikiwa, ananga mwelekeo, akachujwa. Unajua hapo hii debate inaendelea kwa nini? Hii debate inaendelea juu tujue nani ataenda na hii ng'ombe.
Okay.
Sasa kukabaki hawa masai wawili. Hawa masai wawili wakachukua ng'ombe. Hao na wakasafisha. Sasa after hao mimi sikuona tena. Kupiga hivi ndio naangalia kwa umbali, naona basi ya shule inateremkia pale. Nikiangalia naona huyu ni Oludhe anakuja na basi ya shule.
Hai.
Na imesukumwa na ina kadere. Ikasukuma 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 ikasukuma, ikafika mahali ikakwama.
Kakwama.
So unajua tu sisi tunakuanga na basi tatu. Hiyo ni ya kwanza imetolewa. Sasa kuna kuanga na kabasi kingine kanapelekanga makuka airport. Tukaona aka ni kama sisi kama wanafunzi akatusaidii. Nikasikia Mike ametoka na sauti hapo, nikasikia vunja vunja. Wakaingia ndani wakachukua handbrake. Kumbe hii handbrake inaendeshangwa na design. Sasa hii design ndio hawajui. Sasa wakakasirika juu hii basi imewakasirisha. Wakaenda ile ingine walisukuma ikaenda kule ikakwama, wakaenda wakatoa hiyo engine.
Ai.
Na wakabeba hiyo. Sasa kwa hii ingine walijaribu kuisukuma ikakataa. Sasa basi ya tatu inaitangwa Scania. Sasa hiyo Scania makwela wa huku wote ni we?
Wanakuanga wenye.
Wakiona hii basi wanakuwa ni wetu. Wetu, wetu. Kafomu ka fulani kakaamua kachukue mawe kalenga ile Scania, kalipigwa kibare kakaenda nyumbani papo hapo.
Haya.
Unajua sisi tuko hapo na Mike tunaulizana, "Hey, kwani sisi hao wengine wakitoka na maengine, wengine wanatoka na ng'ombe, sisi tunatoka na nini?" Akaniambia ni aje. Ule mode wangu wa Kiswahili alikuwa ametupatia saino, twende tumcheki kwake tumsalimie. Sisi hadi hatukuwa na ubaya. Sisi tukaenda kwa huyo mode, tuka knock knock. Kuchungulia kaona ni mimi. Siaka kiuti akatoka. Sisi hadi hatukuwa na ubaya, si tukaingia tukapata hadi alikuwa anapika. Kuangalia hivi kando tunashangaa, ai hizi mayai zote ni zake. Akona trays 12 kwa nyumba yake.
1 2 3 mpaka 12.
Try. Tukashangaa, kwani zile mayai sisi si hata kwa hii shule. Mbona ziko kwa huyu mwalimu? Nikamwambia ni aje Mike. Mimi ni aje, sijui sitaki tukosane. Wewe chukua 8, mimi nichukue try ngapi? 4. Na hizi zote tunapigia wapi? Mimi nikaanza. Sasa ile harakati akina Oludhe ni hawa anakuja. Mbogi yake na Oludhe. Oludhe mimi nikiendelea kuspin mayai, unajua mimi nilikuwa kachef pale hivi. So nikiendelea kuspin mayai, nasikia hapa nyuma Oludhe akiingia ati chua niliwa E. Sasa na wazoza na S class. Ai mimi na yana nini? Nikaona hii ni ukweli juu mimi hii chuo naenda kuwai E. Na hapa nje nitaenda kuwazoza na S class. Sasa hapo nikapiga piga, after hapo mimi nikakula try zangu 8 nikamaliza. Si mimi nikakaa tu hapo idle, nikashangaa rada. Kidogo kidogo juu tumeshiba tunashangaa hii nguvu tutapeleka wapi? Ya mayai ngapi? Sasa Oludhe ndio alikuja na kaidia. Oludhe nikasikia amesema, si wale makwela wa hii neighboring school si wako hapa. Si wache tuwakute. Mimi nikaambia Mike tumia mongo. Kuna makwela na kuna ganji. Najua hujui shule inakuanga na ganji mahali. Nikaambia Mike, Mike kwa mjanja. Katika makwela na maganji unaweza chukua gani? Akaniambia maganji. Nikajua ni morio wangu sasa huyu hapendi hawezi nisaliti. So nikamwambia hii shule inakuanga na bank. Inakuanga inaitangwa Safe Bank. Inakuanga hapo ndani ya administration block. Nikamwambia wacha hawa wakute makwela, si tuende ganji.
Ganji.
Sasa kwa hii harakati ya kuendea ganji, kuna boys wangu anaitwa Kanambo. Huyu boys anaitwa Kanambo anakuanga mzee amechanuka. Unajua sisi hatukuanga amechanuka. So kwa hizi tukamwambia we hii sekta ya CCTV na mambo ya footage ni nini, we tumekuachia. Lakini mwanzo wote tuende tuingie na make sure kila masaa CCTV zimetuona juu hii information nataka kwenda kuidocument. Juu ni post baadaye after like 3 years ndio tusijulikane. Sawa. Sasa sisi akina Oludhe na mbogi yake wakasafisha juu hii deal yetu itaki mambo mingi. Unajua deal ya pesa itaki mambo mingi. Sisi sedi juu kwa hiyo section tukapatana na morio wangu anataka Njoro. Njoro ni mtu wa madeal. So ndio Njoro amewatch movie. So anajua mambo ya mission, mambo tunapita hapa, tunaingilia hapa, tunaingilia hapa. So hii information yote amenini tunakuja kuiapply wapi? Hapa.
Sisi hawa setting nyuma nyuma hapa. Hadi hakuna kujificha, ilikuwa tu mdogo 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 mdogo, tukaenda tukaingia administration block. Kumbe Njoro alikuwa hadi amejipanga. Nikasikia ametoa kichuma fulani alikuwa amesundana huku. Kufuli ya administration block ikapigwa. Vu! Kufuli ikatengana na hiyo kitu yake ya kufunga. Kuingia kumbe yeye anajua mahali inakuanga. Direct hadi kwa Safe Bank. Teke. Yes, nini tuliona mzee? Pesa zote tulishindanga rugby ziko kwa check. Zingine tulishindanga mchezo ingine ya kukula tunaendanga ziko kwa check. Ingine principal anafaa atupee ziko kwa check. So tukianza kupiga hesabu randomly ni hapo over kamita na hapo. Yaani ilikuwa mbele ya mita na hapo hivyo. Siwezi kumbuki juu masaa ya kuhesabu hatukuwa nayo. Sasa Kanambo nikamwambia, nikamkalisha chini nikamwambia, unajua wewe kwa hii pesa tunagawana, wewe ni kama hujafanya shughuli yako. Juu Njoro amefikiria, Njoro amevunja kufuli, mimi ni msee wa maplans, alafu wewe ndio ulikuwa wa CCTV. Unajua maplans ilikuwa yangu na Mike. Nikamwambia Kanambo, sasa itabidi nimepiga shughuli yako safi. Unajua uzuri CCTV zilikuwa zinatuangalia. Sasa nikamwambia Kanambo, ofisi ya CCTV inakuanga hapo kwa principal hapo kando. Utapatana hapo hivyo. Nini? Kanambo naye ni mnoma. Hadi hakutumia screw kutafuta hiyo hard drive. Alifungua tu na vidole tu hivi. Teke teke akapata hard drive akaniambia ni hii. Kwanza tukaipima, tukaiangalia, tukaona kila kitu imekuwa captured hapa hivi. Sasa ngori ikakuja ikaingilia hapa kwa kugawana pesa. Unajua kila mtu hajafanya kitu equally. Nikakalisha chini hivi Kanambo, nikakalisha Mike na Njoro, nikamwambia ni aje. Hebu kila mtu ashike kadhiri chwani, kadhiri chwani, tuangalie itabaki ngapi, tuangalie venye itakuwa.
Sasa hii 320 320 ni 350,000 ama ni ngapi?
350,000 ndio naongelelea. Sasa hii nimekuwa na pesa kidogo. Sasa ndio tumekaa chini sasa tugawane, kila mtu akapata 320 320 320 yake. Mi nikaonelea hawa watu mimi ni kama nawaumiza. Juu ukiangalia Kanambo nilipiga hesabu yake. Kanambo yeye najua familia yao. Kwanza nikatoa 100 nikamuongezea. So mimi nikabaki na 250. Kidogo kidogo nikaanza kuhurumia Njoro. Njoro alikuwa ameniambia story ya venye alikuwa anataka pesa, nikampatia 100 nyingine, nikabaki na wanjwani. Nikaona hii pesa nitagawa huyu, nikaona Mike atasikia vibaya. Ikabidi sasa nimempatia hii wanjwani, juu wewe ni murio wangu. Sawa. Sasa hadi hiyo pesa nilikuwa nibebe na hii bag hadi sikuanga nimefika home. Sasa ndio nikafika nikapatia 150 Mike. Alafu sasa mimi nikabaki nunge. Nikamwambia ni aje? Sasa juu mko wanne, mimi sitaki niwaumize. Utanipatia tuso, utanipatia tuso, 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 tuso peke yake. 200.
200?
200. Ndio nipate fare ya kwenda nyumbani. Kila mtu akanipatia ikakuja thao. So kwa hii thao sasa ndio nimekaa chini nikajiangalia kwa another view, nikaona mimi nilikuwa mtu mjinga sana juu sasa pesa zimekuwa mingi na mission ndio ilikuwa yangu na mimi sijapata kitu. Sasa mimi nataka sasa mimi sasa najua Njoro na Mike watapatana na hii video. Njoro mahali huko na Mike na Kanambo. Mimi ni morio wenu jo, msinisahau. Mimi nimewakumbuka sana, mnitupie kitu jo, juu mimi si umeona nimewasaidia sana. Sasa ilikuwa tu hivyo.
So sasa hivyo ndivyo kulivyoenda, eh?
Hivyo ndio ilivyo kulivyoenda.
Manze basi kina Njoro na kina Kanambo, kama mtakutana nayo tafadhali nini? Muongee na kijana wenu hapa kwa sababu kiukweli ukiangalia hapo hamjamfanya fiti. Otherwise, shukrani sana kwa kuchukua time yako kutuelezea yaliyotukia pale, kwa sababu sinazo sisi tuliokuwa nje hatungeweza kujua ni nini kilichoendelea pale. Nimeshukuru sana kwa kuwa tumeweza kujua kilichokuwa kinaendelea. Nao sasa rumors zenye mlikuwa mnasikizia na huko hizo mtawacha. We have get the news from the main source. Thank you. Thank you very much. Continue subscribing, continue supporting each other. We rise by growing. Yeah, thank you. I don't have much to say. Maybe when we meet the next time. Bye.